Tunaishi katika wakati ambao hakuna anayeweza kuwa na ujasiri wa kusema hana kinachomuumiza kwenye haya maisha. Hakuna. Hata umuone mtu yuko fiti karitiki kiasi gani, kuna jambo haliko sawa katikati ya maisha yake. Kila mmoja wetu anakuwa na kilio mahali fulani. Kwenye haya maisha tunaishi wakati ambao wakati fulani nimewambia juzi, unaweza ukacheka asubuhi lakini kuna kitu kinakuliza jioni. Na wakati mwingine wengine wanapata raha tukiwa wote hivi, lakini tukitawanyika kila mtu akabaki peke yake, jambo lake tena linamrudia ya kwamba wewe, lakini unakumbuka tatizo lako. Tunaishi na watu ambao tukiangaliana hivi unaweza ukaona kila mtu ni mzima, lakini wengine tukipita kwenye vipimo saa hizi au wengine wameshapita kwenye vipimo, magonjwa walionayo hawajui kama kesho wataamka. Nimewahi kukutana na mtu ambaye karibia ana magonjwa manne makubwa yote yako ndani yake. Mpaka wakati mwingine unaogopa kwamba sasa, na anasema kabisa niombee, mpaka unajiuliza kwamba sasa hata nikiomba naombea ugonjwa upi hasa? Watu wanazunguka na matatizo, watu wanazunguka na hali ngumu, wengine wanalia na hakuna wa kuwasaidia, na wengine wana mambo ambayo hawawezi hata kuambia wanadamu wenzao. Pastor, unajua tunaweza tukaambiana hapa kwamba muulize jirani yako muombee nini. Mimi mwenyewe sitajagi. Kwa sababu unaweza ukataja mwenzako akastuka kwamba wewe huyo. Unaishia tu kusema ya niombee Bwana anisaidie.